Karibu tena mtazamaji, angalia ni wakati mwingine mzuri ambao nakukaribisha tena katika channel hii. Kwanza nikutakie wakati mwema wakati unaponisikiliza. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja kwa ajili ya mwendelezo wa ule roho saba za Mungu. Hapo mwanzo nilikuwa nimeanza kufundisha kuhusu habari ya roho saba. Nikasema hizo roho ni saba, na hizo roho saba ukizijumuisha pamoja ndizo zinazomtengeneza Mungu mmoja ambaye ndiye mkamilifu. Na nikasema ya kwamba Mungu ni roho saba. Sasa leo nikiwa nimekuja mbele yako siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya mwendelezo wa hizo roho saba. Na leo nitaongea kuhusu habari ya roho moja katika hizo saba. Na roho ambayo nitakayoongea juu yake inaitwa Roho wa Utakatifu. Roho wa Utakatifu. Huyo ndiye nitakayeongea juu yake. Roho wa Utakatifu huyu ni yupi? Roho wa Utakatifu huyu hutusaidia vipi? Roho wa Utakatifu huyu manufaa yake katika maisha yetu ni yapi? Hayo ndiyo mambo ambayo nataka tuyaongee kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Sasa popote ulipo, kila unaponisikiliza, naomba unipe ufahamu wako, unipe akili zako, unipe na hisia zako pia. Yes. Sasa nikiwa nimekuja mbele yako, ningependa pengine nisome andiko moja hivi ambalo litakuwa kama msingi. Na andiko lenyewe nitalitoa katika kitabu cha Warumi. Warumi 1 kubwa mstari mdogo wa 4 na wa 5. Kitabu cha Warumi kubwa 1 mstari mdogo wa 4 na wa 5 kinasema hivi. Kinasema maandiko katika huu mstari wa 5 unasema ya kwamba, katika mstari wa 4 unasema ya kwamba, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho wa Utakatifu na kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa tunapoangalia huyu Roho wa Utakatifu, tunaona ni roho ambaye kwanza ametabiriwa katika maandiko kuwa atakuja. Na huyu Roho unaambiwa ndiye aliyemdhihirisha Kristo Yesu katikati yetu. Huyu Roho huyu ndiye Roho ambaye amekuja kutujulisha kuhusu habari ya utakatifu ni nini katika maisha haya tunayoishi. Sasa tunapomwangalia huyu Roho wa Utakatifu, tunaona ni kweli huyu Roho yuko. Na huyu Roho ana kazi nyingi kabisa katika kanisa na katika maisha ya mwanadamu ambayo amekuja kuzifanya. Kazi ya kwanza ya huyu Roho Mtakatifu ama Roho wa Utakatifu. Kazi ya kwanza ya huyu Roho wa Utakatifu unaambiwa kutusaidia kujitakasa mwili, nafsi na roho. Huyu Roho hutusaidia kujitakasa mwili, nafsi na roho. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza kabisa ambaye Roho huyu wa Utakatifu hufanya. Hutusaidia kujitakasa mwili, nafsi na roho. Pengine tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 23. Kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 23 kinasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na mili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kazi ya kwanza ya huyu Roho Mtakatifu ama Roho wa Utakatifu huyu ni kutusaidia kujitakasa, kututakasa mwili, nafsi na roho. Unaposikia habari ya kujitakasa mwili, nafsi na roho, huo ndio ukamilifu wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana mwili, ana nafsi na pia ana roho. Sasa huyu roho hutusaidia kujitakasa sehemu hizo tatu. Ndio maana unaona mwili wa mwanadamu unaweza kuwa pengine ni msafi, lakini nafsi na roho ni chafu. Nafsi ya mwanadamu huenda inaweza ikawa safi, lakini mwili na roho zikawa chafu. Roho ya mwanadamu inaweza ikawa safi, lakini nafsi na mwili ni chafu. Kwa mfano, mwili wa mwanadamu ukiwa mchafu, utaona ya kwamba atakuwa na matatizo mengi, Hasa matatizo ya kimwili, kwa mfano kama magonjwa, pengine vidonda mwilini na mambo kama hayo. Hapo tunasema mwili wake ni mchafu. Nafsi yake inapokuwa chafu, nafsi ya mwanadamu mara nyingi anakuwa anawaza mawazo dhaifu, anakuwa ana udhaifu katika mawazo, hawezi fanya maamuzi mazuri, hawezi waza vizuri, kila anachokiwaza hakileti utukufu kwa Mungu, yaani hakina utakatifu ndani yake. Na roho ya mtu ikiwa ina uchafu, utaona kwamba huyu mtu anapagawa na mapepo kila mara. Hasa watu wengi wanaopagawa na mapepo, hao watu huwa roho zao ni chafu. Sasa uchafu wa roho ni huo uchafu wa kupagawa na mapepo, ambao mtu huwa anataka kitu ambacho kinaitwa deliverance, ile ya kutolewa mapepo kabisa. Ndio unasikia mapepo mengine yanalia, mengine yanacheka, mengine yanaongea. Sasa hiyo sehemu ya roho hiyo huwa imechafuka, na hao mapepo wakitoka, tunasema sasa huyo mtu amesafishika sasa. Vivyo hivyo na pia akili ya mtu ikiwa imechafuka, mtu anakuwa na kitu ambacho kinaitwa udhaifu akilini. Udhaifu wa akili huwa unakuja ni kwa sababu wewe una upungufu wa kisomo. Sasa kuna elimu ya vitu tofauti tofauti hapa duniani. Kile kitu ambacho umepungukiwa katika hicho, tunasema umechafuka nafsi katika upande huo. Kuna elimu ya dunia, kuna elimu ya Mungu, kuna elimu ya kishetani, kuna elimu tofauti tofauti. Sasa hizo elimu zote hizo ndizo zinazosafisha kitu ambacho kinaitwa akili. Sasa akili ya mwanadamu ikiwa imekosa hizo zote, tunasema sasa ni chafu. Sasa uchafu wa nafsi maana yake ni ukosefu wa kisomo. Na pia habari ya mwili pia. Mwili nilikuwa nimesema hapo mwanzo ya kwamba uchafu wa mwili ni kuwa na maradhi ya nje yanayoonekana kwa kawaida. Pengine wewe ni kilema, pengine umepata kidonda, pengine mtu amekukata na kisu, pengine hata mtu amekukata na panga na mambo kama hayo. Alafu mwili wako unakuwa na udhaifu unayoonekana kwa nje. Tunasema sasa wewe mwili wako umekuwa ni mdhaifu. Sasa utakatifu huu hutusaidia kuweka hizo sehemu zote tatu kuwa safi. Na ndio sababu ukiwa mtakatifu kweli utajiepusha na mambo mengi sana. Sasa hizi shida zote unaweza ukaziepuka, bora tu huyu Roho wa utakatifu akikaa ndani yako. Hapo ndipo unaweza ukaepuka hizo shida ambazo zinatokana na mwili, nafsi na roho. Sasa roho huyu kazi yake ya kwanza hutusaidia kujitakasa sehemu hizo tatu. Na kazi yake ya pili ambayo huyu Roho wa utakatifu hutusaidia kuficha dhambi zetu mbele za Mungu. Mara nyingi dhambi ya mwanadamu ndiyo inayomfarakanisha na Mungu. Wewe umekuwa una ushirika mbaya na Mungu ni kwa sababu ya dhambi unazozifanya mchana na usiku. Sasa huyu Roho wa utakatifu huyu hutusaidia kuficha dhambi zetu mbele za Mungu. Huyu Roho wa utakatifu akiingia ndani yako, dhambi zako zinakuwa sasa si kitu tena, zinafichwa sasa, zinakuwa sasa haziwezi onekana, kwa sababu huyu Roho ni kama sabuni. Pengine tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia. Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia 2 kubwa mstari mdogo wa 22, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Yeremia 2 kubwa mstari mdogo wa 22, maandiko matakatifu yanasema hivi: maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Ujapojiosha kwa magadi ukajipaka sabuni nyingi, unaambiwa uovu wako umeandikwa mbele za Mungu. Tena anayesema ni Mungu mwenyewe. Sasa uovu wako hakuna kitu ambacho kinaweza kikaufuta machoni pa Mungu ikiwa kweli wewe umetenda uovu. Lakini ili uovu wako ufutike machoni pa Mungu inategemea huyu Roho wa utakatifu. Kwa sababu huyu Roho wa utakatifu akiwa ndani yako ndiye ambaye huficha uovu wako, ndiye ambaye huficha dhambi zako. Sasa dhambi inapoingia ndani ya mwanadamu huwa inakuja kumkorofisha huyu Roho wa utakatifu. Hapo ndio sasa inafika wakati Mungu anaziba masikio yake hata hataki kusikia. Mungu anafumba macho yake hata hataki kuona.
Sasa unapokuwa umepitia katika hiyo shida, ujue wewe umeleta faraka kati ya wewe na Roho wa Utakatifu. Sasa Roho wa Utakatifu huyu alikuja ili atusaidie kazi hiyo. Hiyo ni kazi ya pili ya huyu Roho wa Utakatifu. Sasa huyu Roho wa Utakatifu anafichaje dhambi zetu mbele za Mungu? Kwa sababu katika maandiko tumeona ya kuwa ujapojipaka sabuni nyingi, ujapojiosha kwa magadi, dhambi zako zimeandikwa machoni pa Mungu. Sasa ili hizi dhambi zifutwe machoni pa Mungu, tuangalie mtumishi wa Mungu Nabii Isaia alisemaje. Tunaposoma kitabu cha Isaia 1 kubwa mstari mdogo wa 18 inasema hivi: Njooni, inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Sasa Isaia anaposema kuhusu habari ya dhambi zetu, zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama bendera, zijapokuwa, anaposema kuhusu habari hiyo, anaongea kuhusu habari ya msamaha wa dhambi. Lakini unaambiwa katika mstari huu wa 19, kama mkikubali na kutii, hapo ndipo mtakapokula tu mema ya nchi. Sasa utakaso huu ni special kwa yule mtu ambaye atakubali na kutii. Sasa wewe kama huwezi kubali na huwezi kutii, hii si mgao wako. Roho huyu wa utakatifu atashindwa kufanya kazi ndani mwako. Kwanza ni wewe ukubali, pia tena utii. Baada ya hapo ndipo huyu Roho wa utakatifu anaanza kufanya kazi yako. Hiyo ni kazi ya pili. Ndiposa Isaia amesema kama ukikubali na kutii, basi utakula mema ya nchi. Mema ya nchi utayakula ni kwa sababu umekubali tena umetii. Kazi ya tatu ambayo huyu Roho wa utakatifu hufanya, unaambiwa hutusaidia kujitakasa sana ili kuhifadhi utakatifu ndani mwetu. Huyu Roho hutusaidia kujitakasa sana ili ahifadhi utakatifu ndani mwetu. Hiyo ndiyo kazi ya Roho wa utakatifu, hutusaidia kujitakasa sana ili ahifadhi utakatifu ndani mwetu. Pengine tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 19 kubwa mstari mdogo wa 2 inasema hivi: nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Unaambiwa ya kuwa tutakuwa watakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Sasa Roho wa utakatifu huu unaambiwa ni Roho wa Bwana, na Bwana mwenyewe ndiye kumtuma huyu Roho ili aje akae ndani yetu, ili tuwe na ile sura ya Mungu. Sasa unapokuwa na ile sura ya Mungu, hapo tunasema sasa umekuwa mtakatifu. Na unaambiwa lazima uwe mtakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mtakatifu, na tena tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa kama tumeumbwa kwa mfano wake na yeye ni mtakatifu, je, na sisi je, si tunafaa pia tuwe katika hali hiyo ya utakatifu huo, ndio tufanane na yeye? Kwa sababu yeye aliyetuita akiwa ni mtakatifu, na sisi pia inatupasa kuwa watakatifu. Hiyo ni kazi ya tatu ambayo huyu Roho hufanya, kutusaidia kujitakasa sana ili kuhifadhi utakatifu ndani mwetu. Hiyo ni kazi ya tatu ambayo huyu Roho hufanya. Kazi ya nne ambayo huyu Roho hufanya, huyu Roho wa utakatifu, Roho huyu huleta hofu ya Mungu ndani ya watu, yaani hutusaidia kuogopa kutenda dhambi. Roho huyu huleta hofu ya Mungu ndani ya maisha ya wanadamu, tena hutusaidia kuogopa kutenda dhambi. Ukiona mtu anatenda dhambi ama mtu haogopi kutenda dhambi, ujue huyo mtu hana roho ya utakatifu ndani yake. Hiyo ndio kitu ambacho amekikosa kabisa. Lakini kweli atakapokuwa amepokea hii roho ya utakatifu ndani mwake, hawezi tena akatenda dhambi, tena ataogopa kutenda dhambi. Atakapokuwa anaiona dhambi, atakuwa anapita mbali nayo. Sasa roho huyu akiwa ndani yako, huyu roho wa utakatifu, unaambiwa hutusaidia Kuwa na hofu ya Mungu ndani mwetu ili tuogope kutenda kitu ambacho kinaitwa dhambi. Ndiposa umeambiwa iweni watakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Sasa kama Mungu ni mtakatifu, wewe pia utakuwa mtakatifu, na ukiwa mtakatifu lazima utaogopa kutenda dhambi. Sasa ukiona mtu haogopi kutenda dhambi, ujue mtu huyo hajampokea huyu Roho wa utakatifu. Sasa huyu Roho wa utakatifu huhudumu katika watu gani? Je, anahudumia tu kila mtu ambaye yuko duniani ama kuna aina ya watu fulani ambao anawahudumia? Kwa mara nyingi huyu Roho huhudumia watu ambao wako tayari kwa ajili ya kuhudumiwa naye. Huyu Roho wa utakatifu. Roho huyu hutumika sana na wahudumu wengi wa madhabahuni. Roho huyu hutumika sana na wahudumu wengi wa madhabahuni. Sasa katika kanisa watu wengi wanaohudumu pale madhabahuni, kama kweli hilo ni kanisa la Kristo ama kweli hilo ni kanisa la Mungu, unaambiwa hapo ndipo Roho huyu hufanya kazi sasa, na anafanya kazi sana sana ndani ya watu hao wanaohudumu hapo madhabahuni. Mfano wake wa watu hao ni kama manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu na mtu yeyote aliye tayari kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kuhudumiwa na roho huyu. Pia roho huyu pia hutumika ndani yake. Sasa unapoona zile fivefold ministry, wale watu, zile ofisi tano ambazo Kristo aliziacha wakati alipokuwa anaondoka hapa duniani, unaposoma kile kitabu cha Efeso 4:11 unaambiwa alituma na wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji, kuwa na walimu. Sasa hao watu hao mara nyingi ndio wanaotumika na huyu roho ambaye anaitwa Roho wa Utakatifu, kwa sababu utakatifu usipokuwa kanisani, basi wale wote waliomo humo kanisani hawana faida tena, hawana maana tena. Sasa huyu Roho wa Utakatifu mara nyingi huhudumu katika wale watu ambao wanahudumu hapo katika madhabahu. Na ninaposema wanaohudumu hapo katika madhabahu, simaanishi wote. Kuna wengine wanakuja hapo lakini wana ajenda zao. Kuna wengine wamo kanisani lakini wana ajenda zao. Sasa ni special tu kwa wale ambao wanajua umuhimu wake ni nini, kwa wale ambao wanajua faida yake ni nini, huyu Roho wa Utakatifu. Unaambiwa pia kuna wale wa giza, kuna wale pia wahudumu wa giza. Sasa hao wahudumu wa giza hao, sisemi hao, huyu roho hahusiki nao. Wao wana roho wao ambaye anawaongoza, na wao ndio wanamjua wenyewe. Mimi simjui, wanamjua wao kwa sababu yeye ndiye anayewaongoza hao wahudumu wa giza ama wahudumu wa uongo. Lakini yule mhudumu wa Mungu wa kweli, huyo lazima afanye nini? Aongozwe na roho huyu wa utakatifu. Sasa huyu Roho wa Utakatifu ni roho mmoja katika zile roho saba. Mimi nikipata wakati nitakuja tena kwa ajili ya mwendelezo wa roho zingine, lakini kwa muda huu wa sasa, kama kweli ulikuwa makini na ulikuwa unanisikiza, najua ya kuwa umepokea habari hii ya Roho wa Utakatifu, kwa sababu pasipo utakatifu hakuna Mungu. Mungu ni mtakatifu, naye ametuitia utakatifu, na amesema ya kuwa iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Popote ulipo, kila uliponisikiliza, kila ulipoisikiliza sauti hii, na kuomba ya kwamba uanze kuwa mtakatifu ili upokee roho hii, roho ya utakatifu, na itakuwa kitu cha muhimu sana maishani mwako, itakuwa ni kitu cha faida sana maishani mwako, na utaona mkono wa Mungu, na popote uendapo utukufu wa Mungu utatembea pamoja nawe. Ni kwa sababu Roho wa Utakatifu anakuongoza, ama Roho wa Utakatifu ndiyo kipao mbele chako. Sasa popote ulipo, kila uliponisikiliza, Mungu na akubariki. Nikipata wakati mwingine tena nitarudi kwa ajili ya mwendelezo wa roho zingine. Ubarikiwe kila uliponisikia. Nikipata wakati nitarudi. Aliyesikia na Mungu amubariki. Amen.